Karibu katika Mtungini, taarifa kamili ya habari usiku huu kupitia Open Online Media. Tunakuletea matukio makuu ya kitaifa na kimataifa, uchambuzi wa kina wa kibiashara, siasa na jamii, yote kwa Kiswahili fasaha. Mimi ni Erastus Andrew na kualika tukae pamoja tupitie mustakabali wa dunia yetu. Tume ya Maendeleo ya Vyama vya Ushirika pamoja na Wakala wa Mbegu ASA wamesaini mkataba wa makubaliano ya uzalishaji na usambazaji wa mbegu, mkataba ambao utawezesha wanachama wa vyama vya ushirika kupata na kuzalisha mbegu zenye ubora watakazozitumia kwenye shughuli za kilimo.
Hii ni fursa ambayo ningependa vyama vyote vya ushirika wa kilimo waweze kutumia nafasi hii kuweza kufanya kazi pamoja na ASA, kwa sababu ni biashara. Amesema hapa kwamba kuna margin. Kwa hiyo kama ni kusambaza, manake ni kama mbegu ni 3,000, wao wanajua, mtakaa chini, mtaambiwa kwa calculation gharama zikoje na nini, lakini kwa kuna margin ambayo itafanya vyama vinakuwa na vipato vingine ambavyo havikuwa kwenye ule utaratibu wao, labda kama walikuwa wanalima tu wanasubiria ushuru, sasa hivi sasa watapata na fedha kutokana na hii biashara ambayo watakuwa wanaifanya.
Kwamba makubaliano yetu yanalenga katika maeneo mawili. Eneo moja kubwa ni la vyama vikuu vya ushirika kushiriki kikamilifu katika usambazaji wa mbegu nchini, mbegu za kilimo, na hili kwetu tunaliona ni kubwa na lenye maana. Lakini swala jingine kubwa kwetu la pili ni vyama hivi pia vya ushirika kushiriki pia katika uzalishaji.
Kamishna wa elimu kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia, Dr. Lyabwene Mtahabwa amesema Tanzania ipo katika zama za mageuzi makubwa ya elimu yakijikita kwenye sera ya elimu 2014 toleo la 2023 na mitaala mipya kuanza elimu ya awali hadi vyuo vikuu. Amesema mabadiliko hayo yanalenga kutoa elimu yenye maarifa, ujuzi na maadili ili kumkomboa Mtanzania katika nyanja zote za maisha.
Tumesisitiza kwamba maoni yao ya leo yatasaidia kufanya mapitio ya miongozo mbalimbali yetu ili iendane na azma na dira ya taifa letu. Kama mnajua kuna dira sasa hivi, dira yetu ya taifa 2050, na kuna mpango wa elimu, maendeleo ya sekta ya elimu, mikakati mbalimbali ya elimu. Miongozo yetu lazima iakisi hali halisi katika nchi.
Unatufundisha sisi vijana kujijenga kitabia, na hata nyumbani tunashauriwa kufuata maelekezo ya wazazi ili tuweze kufikia malengo yetu.
Katika kitu ambacho kikubwa nimejifunza, kujitambua mwenyewe, kutumia fursa za mtaani, kuepuka katika makundi ya ajabu ajabu, ili pia kwenda kuwaelimisha wenzangu nini kifanyike katika jamii yetu.
Na katika upande wa kimataifa, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema yuko tayari kukutana na Rais wa Russia Vladimir Putin, lakini kwa masharti kwamba Ukraine ipate kwanza dhamana thabiti ya usalama kwa washirika wake wa kimataifa. Zelensky alipendekeza kwamba mkutano huo uandaliwe katika nchi yenye msimamo huru barani Ulaya, akitaja mfano Uswizi au Australia. Wakati hayo yakiendelea, Russia iliendeleza mashambulizi ya anga makubwa nchini Ukraine, ikirusha makombora ya ndege zisizo na rubani, mashambulizi yaliyosababisha vifo na uharibifu mkubwa wa miundombinu. Zelensky amesema mashambulizi hayo ni ushahidi kwamba Moscow bado haijawa tayari kuwa na amani ya kweli. Na katika upande wa kibiashara kimataifa, wataalamu wa soko wanabashiri kwamba bei ya dhahabu zinaweza kupanda kufikia kiwango cha dola 3,000. Kwa muda mrefu dhahabu imekuwa ikitazamwa kama kimbilio salama, hasa wakati wa misukosuko ya kifedha na kisiasa. Wataalamu wanasema ikiwa mwenendo huu utaendelea, basi dhahabu inaweza kuvunja rekodi mpya katika historia ya masoko kimataifa. Na kwa habari hizo tunafunga duru ya Mtungini kwa saa hii ya usiku. Asante kwa kuungana nami kupitia Open Online Media. Mimi ni Erastus Andrew. Kama wahenga wanenavyo, habari ni kama upepo, hufika mbali kuliko mguu wa mwanadamu. Usiku mwema, usikose kuwa nami tena kwa habari mpya na zenye kuaminika.